Dauri almar'ati fi lislam, nafasi ya mwanamke katika Uislamu. Annisau shaqaiqu rijal, Mtume sallallahu alayhi wasallam atueleza wanawake ni ndugu na ni wenza wa wanaume katika sheria ya Uislamu. Kama alivyoamrishwa mwanaume katika Uislamu, ndivyo hivyo alivyoamrishwa mwanamke katika Uislamu. Man ala jariyataini hatta tablugha, yeyote atakayewalea mabinti wawili mpaka wakabaleghe, wakafika umri wa kuolewa, wakaondoka kwenye mikono yako wakiwa salama. Zingatia neno wakiwa salama, sababu leo kina baba, binti akiwa mkubwa ameshapevuka, anapelekwa A level chuo, baba anasahau kwamba huyu ni dhima juu yake. Tumesahau kwamba huyu ndiye mama ambaye atatutengenezea jamii ya kesho. Leo dunia itakuwa mwanangu apate elimu, sawa, apata elimu, lakini maadili yake yako salama ama maadili yake yamekuwa mabovu kwa ubovu wa usimamizi wako wewe baba? Na mama wengine wanashiriki katika haya, wanagundua maovu ya mabinti zao mapema, lakini hawashirikishi waume zao. Unastiri uchafu, unastiri maovu, utasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukumbuke, arrajulu ra'in an ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Wewe mwanamume ni mchunga katika familia yako na utaulizwa. Wal mar'atu ra'iyatun an baiti zawjiha, wewe mwanamama ni mchunga katika nyumba ya mume wako, wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, na wewe mwanamama utaulizwa. Simama nafasi yako kama mama, simama kwa nafasi uliopewa na sheria. Mwanamama pekee ni nusu ya jamii, tengeneza hiyo nusu iliyobakia ili jamii iwe nzuri. Tunasema jaa yauma alqiyama ana wa huwa kahataini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyo mtu aliyemlea huyo binti atakuja siku ya Kiyama, mimi naye tutakuwa hivi, atakuwa pamoja nami. Man ahaqu nnasi bihusni sahabati ya Rasul Allah, ni nani ana haki zaidi ya kufanyiwa wema wa juu katika watu walionizunguka? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ummuk, mama yako. Qala thumma man, akamwambia kisha nani? Qala thumma ummuk, akamwambia kisha mama yako. Qala thumma man, qala thumma ummuk, akamwambia kisha mama yako. Qala thumma man, qala thumma abuk, akamwambia kisha baba yako. Mama akapewa nafasi tatu. Tuone nafasi aliyopewa huyu mwanamama na Uislamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la yajlidu ahadukum imraatahu jalda alabdi, mmoja wenu asimpige mkewe kipigo cha mtumwa. Thumma yudaji'uha, kisha aje ataka kulala naye. Wamdunda mkeo, kisha baadaye waje wamuhitajia kitandani. Mtume amekataza haya. Mtu unaishi naye ana nafasi kwako wewe, sheria imeweka mipaka na vidhibiti vya kumpiga mwanamama. Huyu mwanamama akapewa nafasi kubwa katika Uislamu, lakini huyu mwanamama mwenyewe haoni nafasi hiyo, bali anajishusha thamani na kuiga baadhi ya mambo ambayo hayana maana katika maisha.